Baadhi ya walionusurika katika ajali ya kuporomoka kwa ghorofa la Kariakoo, tukio ambalo limetokea Novemba 16 mwaka 2024, wamejitokeza kwenye mazishi ya kijana Elton Smith alifariki katika ajali hiyo. Mwandishi wetu Florian Godwin ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika tukio hilo lililoacha simanzi kubwa nyumbani kwa kijana huyo hapa Kimara Gorani, hatimaye leo ni safari yake ya mwisho. Miongoni mwa waliojitokeza ni kijana Adrian Lutger ambaye ni miongoni mwa waliokuwa katika jengo hilo siku ya tukio, akifanya kazi eneo moja na Elton aliyefariki, na hapa anasimulia ilivyokuwa.
Yeye alikuwa ni jirani yangu, huyu Tony alikuwa ni jirani yangu, maduka tunatazamana. Yeye alikuwa anauza jezi, mimi nauza nguo za kike. Tulikuwa asubuhi tumefika, tukawa tumefanya usafi tu kawaida, tukawa tumekaa tunapiga story. Mimi nilikuwa upande wa duka lake, umeona. Wakati tumeendelea kukaa pale tunaongea, kuna jezi nilikuwa nimwambia niprintie jina. Wakati anaendelea kuanza kuiprint, nikashangaa watu tayari wanapiga mayowe. Ile kujaribu kujiokoa, nikatoka nakimbia kidogo, nikaona ninakoenda usalama hamna, jengo tayari linakatika linashuka. Nikarudi nakimbia. Yeye alikuwa dukani ndani, dukani kwao, akatoka nakimbia nje. Mimi nikajirusha kule kwenye upande wa duka lao, ndo kidogo nilikopata usalama, lakini mwenzangu alikokimbilia alipatwa na umauti. Kwa hiyo mimi nilikaa pale chini kama saa moja hivi, kwa sababu nilivyotazama mfukoni simu nilikuwa nayo. Nikajaribu kufanya mawasiliano, nikapatiwa msaada haraka.
Ndugu na rafiki wa karibu wa kijana huyo wameeleza walivyoguswa na msiba huo, wakisema umewaachia giza kubwa.
Pengo aliloliacha Tony sidhani hata kama tunaweza kuliziba kwa wakati huu. Hatuna uwezo wa kuliziba pengo. Pengo ni kubwa sana na maumivu ni makubwa sana. Hatuwezi kusahau kirahisi sana. Jambo lilotukuta ni maumivu makubwa sana ametukuta. Yaani maumivu makubwa na ni makali sana ambayo hatuwezi hata kuyaelezea.
Kama familia tumepoteza si tu mtu, tumepoteza tegemeo, asiwe kwa mtu yoyote, kwa malengo yake binafsi. Kwa yuko determined kufanya vitu vikubwa sana, lakini ndio hivyo, Mungu kaamua, tutafanya nini? Sisi ni Wakristo, tunaamini katika kweli na kweli ni Mungu. Ukatae ndiye, ukubali ndiye, hata tusiposema asante ndo kafanya.
Mlezi wa kijana huyo akizungumza na EATV ameeleza kuhusu maisha ya kijana huyo hasa katika biashara zake Kariakoo.
Siku ya Jumamosi mida kama ya saa 5 nilipigiwa simu nikaambiwa angalia kwenye TV kuna gorofa limedondoka Kariakoo. Wakati huo mjomba wake alitoka kidogo, alikuwa ameenda kujaza upepo kwenye gari. Maana namuona mjomba anarudi, analia, ananiambia jengo lilodondoka ndo yumo Tony. Kweli. Mimi siwezi kueleza. Jumamosi walishinda kule siku nzima. Uzuri mama yake alikuwa kule kwangu, anafanya kazi Kigamboni. Kwa mjomba aliondoka na mama yake mzazi kielekea Kariakoo. Lakini siku nzima ya Jumamosi hatukuweza kumpata. Jumapili pia walishinda kule siku nzima, hatukuweza kumpata.
Maafa ya kuanguka kwa jengo la Kariakoo yaliyotokea Jumamosi iliyopita na kuchukua uhai wa watu 16 huku 86 wakijeruhiwa wakati zoezi hilo likiwa linaendelea. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Florian Godwin wa EATV.
Naam, asante sana Florian Godwin kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, ni moja ya taarifa simanzi, lakini nikumbushe tu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliongeza saa 24 kwa ajili ya zoezi hilo kuweza kuendelea zaidi, lakini pia tu